Kikao kilikuwa kwa ajili ya kuweka mikakati ya kiutendaji, hasa suala zima la kukabiliana na changamoto zinazokabili mkoa kuhusiana na suala zima la mimba za utotoni pamoja na utoro mashuleni.
Mkoa wetu unatajwa kuwa miongoni mwa mikoa ambayo watoto wa kike wanaacha shule kwa kupewa mimba. Agizo langu kwenu, hakuna suluhu. Msiwe sehemu ya mjadala wa kusuluhisha aliyempa mimba na aliyepewa mimba. Mkaa sehemu ya kumaliza swala hili. Nyie nawaagiza mkashughulike na watu hao kuwafikisha katika vyombo vya dola. Hatutaki mtoto yoyote aliyefaulu asiende shule. Hakuna sababu. Ada zimefutwa.
Awali mkuu wa wilaya Tanganyika Saleh Mhando alimweleza changamoto kadhaa zinazokabili wilaya yake.
Watoto wengi sana wasomi. Utoro wa rejareja unakuwa ni mkubwa sana kutokana na ukali wa namna hiyo. Watoto 300 walikuwa hawajawahi kuandikishwa kabisa kwa ajili ya elimu ya msingi na elimu ya awali, lakini sababu kubwa ni kwamba wazazi wao wako maeneo ya maporini.
Watendaji nao wamepokeaje maagizo hayo ya mkuu wa mkoa?
Kikao cha leo ni kizuri, kwanza tumefarijika, tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutuita kuzungumza na sisi. Kwa kweli tumejisikia furaha na maagizo aliyoyatoa naahidi kwamba tutaenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi.
Baada ya kumaliza kikao kati yake na mkuu wa mkoa ambacho kilikuwa kikao kazi cha maelekezo kutoka hapa ukumbi wa mikutano halmashauri ya Mpanda idara ya maji, Kibada Enos Kibada, Azam News, Katavi.